Nchi za Nordic zapanga ulinzi wa pamoja wa anga kukabiliana na tishio la Urusi. Kamanda wa jeshi la wanahewa la Denmark anasema meli za pamoja za Nordic zinalingana na nchi kubwa za Ulaya na kwamba sasa wanahofu Urusi inaweza ikawavamia. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania na katika kipindi chako cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein Chauya. Nchi zinazounda ukanda wa Nordic zinafikiria zinapaswa kujilinda dhidi ya makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Hata hivyo, wamesema wanapanga kuunda ulinzi wa anga wa pamoja ambao unalenga kukabiliana na tishio ambalo linaongezeka kutoka kwa Urusi, na hii ni baada ya nchi hiyo ya Urusi kufanya uvamizi wake huko nchini Ukraine, uvamizi ambao Urusi yenyewe imeuita kama operesheni maalum ya kijeshi. Nia ni kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja kwa kuzingatia njia ambazo tayari zinajulikana chini ya NATO, kulingana na taarifa ya Ijumaa ya vikosi vya jeshi vya nchi nne ambazo zinaunda ukanda wa Nordic. Hatua ya kuunganisha vikosi vya anga imechochewa na uvamizi nchini Ukraine uliofanywa na Urusi mnamo mwezi Februari mwaka jana. Kamanda wa jeshi la anga la Denmark, Meja Jenerali Jamden, aliambia shirika la habari la Reuters, "Meli zetu za pamoja zinaweza kulinganishwa na nchi kubwa za Ulaya," Bwana Jan Dem alisema. Amesema kwamba Norway ina ndege 57 za kivita za F-16 na ndege 37 za kivita za F-35, huku 15 zaidi za ndege hizo zikiwa zimepangwa kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Ufini ina ndege 62 za FA-18 Hornet na 64 F-35 zinazoagizwa, huku Denmark ikiwa na ndege 58 za F-16 na 27 za F-35 ambazo zimeagizwa. Uswidi ina zaidi ya jeti 90 za Gripen. Haikuwa wazi ni ndege ngapi kati ya hizo zilikuwa zikifanya kazi. Hata hivyo, wakati huu nchi hizo hasa Denmark pamoja na Sweden ambapo zinataka kujiunga na NATO, ni wakati ambao zilitafakari kwamba pengine kutokana na kuwa karibu na nchi ya Urusi kuna uwezekano kutokana na uhusiano usiokuwa mzuri baina yao, ipo siku zinaweza zikavamiwa na Urusi. Aliwahi kuzungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba nchi yake haina mpango wa kufanya uvamizi katika nchi hizo za ukanda wa Nordic, lakini ni wasiwasi wa nchi hizo na ni kutokana na kwamba zinashawishiwa na mataifa hasa Marekani kujiunga na NATO. Aidha, nchi ya Urusi iliwahi kuzungumza kwamba NATO haipaswi kuwa karibu na mipaka ya nchi ambazo zinapakana na Urusi. Utiaji saini huo katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani wiki iliyopita ulihudhuriwa na mkuu wa kamandi ya wanahewa ya NATO Jenerali James Hecker, ambaye pia anasimamia jeshi la wanahewa la Marekani katika eneo hilo. Sweden na Finland zilituma maombi ya kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO unaovuka Atlantic mwaka jana, lakini mchakato huo umeshikiliwa na Uturuki ambayo pamoja na Hungary bado hazijaidhinisha wanachama wa Sweden pamoja na Finland. Makamanda wa jeshi la anga la Nordic walijadili kwanza ushirikiano wa karibu katika mkutano wa Novemba huko Sweden, wakisema tungependa kuona ikiwa tunaweza kuunganisha uchunguzi wetu wa anga zaidi ili tuweze kutumia data ya rada kutoka kwa mifumo ya ufuatiliaji ya kila mmoja na kutumia kwa pamoja, Bwana Dem alisema. Lakini aliongeza kwamba hawatafanya hivyo katika siku za hivi karibuni kutokana na hali ilivyokuwepo wakati huu ya vita ya Urusi na Ukraine, lakini wanatamani kuona majeshi yao yakishirikiana pamoja katika kuhakikisha yanaweza kuunganisha nguvu ya pamoja pale ambapo yataweza kushambuliwa na Marekani. Kwa upande wake, Bwana Jens Stoltenberg akiwa katika makao makuu huko Brussels Jumanne ya wiki hii alisema swali kuu sio kama Ufini na Uswidi zimeidhinishwa kwa pamoja, lakini katika wakati huu ni nchi ya Uturuki pekee inayosubiriwa kuhakikisha inatoa kibali kwa nchi hizo kujiunga na NATO. Hata hivyo, Erdogan, rais wa Uturuki, aliwahi kusema kwamba Uturuki inaweza kukubali Finland kuingia katika NATO, lakini kuizuia Sweden, ambapo swali kuu ni kwamba wote wanapaswa kuridhiwa Kuwa wanachama kamili haraka iwezekanavyo, lakini ni kwa nini Uturuki inawazuia? Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaoiona Uturuki kama yenye uhusiano wa karibu na nchi ya Urusi, hasa Rais Vladimir Putin, na hata katika wakati huu wa vita, wakati nchi nyingi za NATO zikipeleka silaha, zikitoa ushirikiano wa kiasi kikubwa kwa nchi ya Ukraine, Uturuki pekee haikuweza kutuma silaha zozote kupeleka Ukraine zaidi ya kutaka kutatua mzozo huo kwa njia ya amani, na imekuwa na ushawishi hata kwa Urusi kumtaka Rais Vladimir Putin kukubali kuiruhusu nchi ya Ukraine kusafirisha bidhaa hasa za vyakula katika maeneo mbalimbali yenye uhitaji. Lakini kwa maoni ya Stoltenberg ambayo yaliashiria kukiri kwanza kwa wazi kwa NATO kwamba nchi hizo mbili zinaweza kujiunga na muungano huo tofauti baada ya kuachana na miongo kadhaa ya kutofuatana na kuomba kujiunga na NATO kufuatia uvamizi kamili wa Urusi huko Ukraine mnamo Februari mwaka jana. Ni wazi wakati huu zimetengeneza uhusiano mbaya zaidi na nchi ya Urusi. Hata hivyo, kwa upande wa rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan, yeye anasema kwamba nchi hizi zinaweza zikajiunga na NATO isipokuwa tu zinapaswa kufuata taratibu walizokubaliana hapo awali. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, rais huyo wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan ameashiria kwamba Ankara inaweza kukubali Finland ndani ya NATO kabla ya kuchukua hatua yoyote juu ya wanachama wa jirani yake katika hizo nchi za Nordic, Sweden. Erdogan alikuwa akizungumza siku chache tu baada ya Ankara kusitisha mazungumzo ya kujiunga na NATO na nchi hizo mbili baada ya maandamano mjini Stockholm ambapo mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia alichoma nakala ya Quran. Rais wa Uturuki Bwana Erdogan amesema, tunaweza kuwasilisha Ufini ujumbe tofauti kwenye ombi lao la NATO na Uswidi itashtuka watakapoona ujumbe wetu. Lakini Ufini haipaswi kufanya makosa kama yale ambayo Sweden ilifanya, Erdogan alisema katika moja ya hotuba zake iliyorushwa hewani Jumapili ya wiki iliyopita. Uswidi na Ufini zilituma maombi mwaka jana kujiunga na NATO baada ya uvamizi wa Urusi huko Ukraine na kuacha msimamo wao wa muda mrefu wa kutojihusisha na jeshi. Kila mwanachama wa muungano wa mataifa 30 anahitaji kuidhinisha wanachama wao, na Uturuki na Hungary ndizo nchi pekee ambazo bado hazijafanya hivyo. Bunge la Hungary lilitarajiwa kuidhinisha zabuni hiyo katika mwezi wa Februari, lakini bado haijaidhinisha. Lalamiko kuu la Erdogan ni kukataa kwa Uswidi kuwarejesha makumi ya watu ambao Ankara inahusishwa na chama cha wafanyakazi wa Kurdistan PKK na jaribio la mapinduzi lililoshindwa la mwaka 2016. Erdogan katika siku hiyo ya Jumapili ya wiki iliyopita alirudia ombi lake la kutaka Uswidi iwakabidhi washukiwa 120 wanaodaiwa ikiwa nchi hiyo inataka kabisa kujiunga na NATO na endapo itarudisha magaidi hao wa PKK. Erdogan alisema, mtatumia magaidi hawa ili muweze kujiunga na NATO. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni nchi za Nordic ambazo zinapanga kufanya ulinzi wa pamoja wa anga kukabiliana na tishio la Urusi, na hii ni kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la wanahewa la Denmark ambaye nchi yake inataka kujiunga na NATO. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment. Mimi ni Adam Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Shukrani kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia.